Za mavazi ya EPZ huko Athi River, kaunti ya Machakos, wamessusia kazi baada ya kampuni hiyo kutoa mfumo mpya wa malipo. Kampuni hiyo sasa ipo tayari ama ipo katika hatari ya kupata hasara kutokana na mgomo huo. Mgomo huo umeanza hata kabla ya mwezi mmoja kuisha tangu wafanyikazi zaidi ya 2,000 walipofanya maandamano ya amani, baada ya kukatizwa ama kukatazwa kuingia katika kampuni hiyo.
Mimi naweza ongelea kwa wale wenye wamesimamishwa kazi. Unaenda kwa ofisi ukipata na kosa kidogo anakufuta summary. Hakuna ile pesa yenye anakulipa. Kama sisi wengine amesha tufuza nje, anatuambia tuende kwa union watupee kazi.
Hatujui maskari wanafanya nini kwa kampuni na interior sector, interior cabinet secretary Bwana Matiang'i, tunakuomba uchukue maskari wako hapa uondoe, mbadilishe watu wengine. Kitu kingine tunaomba management ya EPZA ibadilishe ndio inafanya makampuni sina nyanyasa wafanyikazi hapa.
Sisi hatuna haki kama wafanyikazi wa hela, tunadhulumiwa vibaya, tunaongeleshwa kama sisi ni dustbin. Operator akienda kwa ofisi anaongeleshwa kama yeye haeleweki, lakini team leader na hao wengine executive kuenda juu, wakienda kwa ofisi wanaongeleshwa vizuri, na hata ukiwa na single swipe unaongeleshwa vibaya.